Kila kiumbe cha Mwenyezi Mungu kinamsabih Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuambia wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, hakuna chochote katika viumbe isipokuwa kinamsabih nani? Kinamsabih Allah subhanahu wa ta'ala. Ni sisi tu hatusikii. Hata hii mbao tunaiona hapa inamsabih Mwenyezi Mungu, hata ile miti tunaiona pale inamsabih Mwenyezi Mungu, hata wale wanyama tunaopambana nao nje wanamsabih Mwenyezi Mungu. Ndio maana akatuambia walakin la tafqahuna tasbiha, nyinyi tu ndo hamuidiriki ile tasbihi yao, lakini haimaanishi hawasabih. Ni sisi hatujakuwa na udhunun waiya, hatujakuwa na sikio linalostahiki kusikia tasbihi ya viumbe. Masahaba walikuwa wakisikia kwa sababu walikuwa na masikio. Imekuja katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud akisema kunna nasma'u tasbiha at-ta'ami wa huwa yukal, tulikuwa tukisikia tasbihi ya chakula kikiliwa, chakula kile kinaliwa na huku kinamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imekuja katika hadithi nyingine, kunna nasma'u tasbiha al-hasa fi yadi, tulikuwa tukisikia tasbihi ya vijiwe katika mkono Mtume, anabeba vijiwe hivi vinamsabihi Mwenyezi Mungu, tunasikia. Lakini wale walikuwa na masikio, eh? Sisi tuna mashikio, hatuna masikio, eh? Tumeyachafua kwa kusikia visofaa, tumeyachafua kwa kusikia kusengenya, kwa kusikia matusi, kwa kusikia mabaya.